One SK News.
Ukitoa mgonjwa kwamba apite hapa aende Unguja alafu baadaye apelekwe Dar es Salaam, unaweza kuwa umechelewesha matibabu yake kwa aina fulani. Kwa hiyo ilikuwa ni ombi nalo kwamba wagonjwa ambao wanaonekana wana shida zinazohitaji matibabu ya haraka, serikali iweze kupewa uwezo ya hii hospitali ya Abdulla Mzee kupewa uwezo wa kurifaa hawa wagonjwa direct baada ya mawasiliano na wataalamu kutoka, kwa sababu mawasiliano yetu wanayo, na pamoja na utaratibu mzima wa telemedicine ambao ni huduma ambayo tumeanza kuipandikiza ya telemedicine, mawasiliano moja kwa moja na wataalamu wetu kutoka kwenye hospitali kubwa za Dar es Salaam. Wakiweza kufanya mawasiliano haraka na ionekane mgonjwa atahitaji tiba ya haraka, waweze kupewa mamlaka ya kuwarufaa hawa wagonjwa haraka kwenda Dar es Salaam kusipokuwa na ulazima sana wa kupita Mnazi Mmoja. Ziweze kuingizwa kwenye utaratibu wa dawa ambazo zinakuwepo kwenye viwango fulani vya hospitali. Tunatambua hii ni hospitali ya rufaa, sio hospitali ya msingi, ni hospitali ya rufaa, ni hospitali kubwa kwenye hili eneo la Zanzibar. Kwa hiyo inastahili kuwa na zile dawa ambazo zipo kwenye hospitali ambayo tunaita referral hospital. Kwa hiyo tutatoa list ya dawa kwa wataalamu wetu na kuachia hii iweze kutumika kuweza kuombea zile dawa ambazo ni za muhimu kuwepo hapa. Tumegundua hapa kuna wataalamu mbalimbali ambapo ni madaktari bingwa kama watatu kwenye fani mbalimbali ambao ni wazawa, lakini vile vile kuna madaktari bingwa kama 8 wa kiwewe wenzetu kutoka Jamhuri ya Wachina ambao nao wanahusika kuweza kutoa huduma hizi mbalimbali kwenye vitengo vya moyo, kwenye vitengo vya mifupa, kwenye vitengo vya kina mama, kwenye vitengo vya masikio, kwenye vitengo vya macho, kwenye vitengo vya anesthesia, usingizi na pamoja na maeneo mengine ambao nao wanashiriki. Kuwepo kwa wataalamu hawa katika vitengo vyote hivi nako kunatia nguvu ya kwamba hii hospitali imefikia kwenye level ya rufaa, kwamba wagonjwa dawa nyingi zinaruhusiwa kupatikana na kuweza kutumika na kuweza kuandikwa, kwa sababu wataalamu wa kuandika hizi dawa wapo. Ndio nafahamu kuna changamoto nyingine ambayo tumeona ya wataalamu wazawa. Tumegundua wataalamu wazawa ni wachache kwenye hospitali hii wa fani mbalimbali, especially wataalamu bingwa wa hospitali hii. Ni changamoto ambayo tunaiachia serikali kuweza kufanya utaratibu wa kuongeza wataalamu bingwa wa fani mbalimbali kwenye hospitali hii, ikiwa ni fani magonjwa ya ndani pamoja na magonjwa mengine, wale wazawa, ili waendelee kutumia nafasi hii kujifunza kutokana na uwepo wa wataalamu ambao wanakuja wa hao wa China ambao wamekuwa na mkataba, wamekuwa tunafahamu hii ni mission yao ya muda mrefu sana. Tumeambiwa wamekuwepo hapa kwa zaidi ya miaka 60 sasa, wanakaribia mwaka wa 60 kuwepo kutoa mission ya afya zao katika nchi, ambao ni jambo jema sana katika hospitali zetu. Kwa hiyo tunaomba kuwe na utaratibu wa kuwa na wataalamu wazawa ambao kwa kuwepo wataalamu hawa ambao ni wa kigeni, kwa hiyo kunafanya hao wenzetu wataalamu wazawa nao waweze kukua na baadaye kuweza kutoa huduma hizi pale ambapo ikiwezekana utaratibu huu ukasitishwa siku za mbele, lakini tunaomba utaratibu uweze kuendelea nao vile vile ili kuweza kuendelea kutia nguvu, kwa sababu licha ya kuwepo kwao tumegundua, tumebaini kwamba vile vile wamekuwa wakija na vifaa tiba pamoja na dawa mbalimbali ambazo zimekuwa zikiweza kuongeza nguvu ya matibabu. Changamoto zingine ambazo tumekuwa tukiziona si tu kwa wataalamu wa vitengo vya madaktari, ni kwa wataalamu wengine wa afya. Tumeambia wataalamu wengine wa afya pamoja na wauguzi pamoja na madaktari wengine wa kawaida pamoja na wataalamu wengine wa vipimo mbalimbali, wao nao pia wanahitajika kwa wingi ili kuweza kukidhi kiwango kikubwa cha wagonjwa ambao wanafika kwenye hospitali hii. Ndugu mheshimiwa, hii hospitali inaonekana ni hospitali kubwa tu, na kama tulivyoona ina majengo mazuri, ina vitengo mbalimbali, ikiweza kuwa na wataalamu wa aina mbalimbali ambao watajaza kwenye hivi vitengo, itafanya wagonjwa wengi ambao wanapata nafasi ya kuja kutibiwa kwenye hospitali hii waweze kupata nafasi hiyo ya kutibiwa bila kupata shida mbalimbali.
Na mheshimiwa, nataka nikwambie jambo moja la huzuni. Ndugu zetu wa Israeli wanakuja sana kuangalia wagonjwa wetu Pemba, lakini utaratibu wa kuangalia mpaka wakachukuliwa kwenda kwenye matibabu Israeli inachukua zaidi ya mwaka mmoja, kiasi kwamba nina ushahidi wa kutosha. Hata wiki 3 zilizopita katika eneo ambalo naishi tumepoteza kijana mmoja ambaye ana tatizo la moyo, alikuwa aende Israeli kwa matibabu, lakini yuko kwenye foleni na imani kwamba toka wamekuja wale Israeli sasa hivi ni miezi 9. Kwa hiyo ombi langu kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kama mtendaji mkuu msaidizi wa Wizara ya Afya Pemba, Hawa wagonjwa ikiwezekana basi wasije wakachukua muda mrefu sana ili waende wakatibiwe Dar es Salaam.
We completed the camp successfully. This is a very excellent team. It is a great honor for me to participate in this camp. This expert team provide free cardiac service to Pemba residents, including echo, ECG, treatment, and so on. For patients who need operation treatment, the team also give them genetic information on how to make a referral. In this process, I have had the chance of working with JKCI outstanding team of experts, such as Dr. Shemu. Thank you. Thank you. So we can discuss the patient's diagnosis and the treatment options. It was a good opportunity for me. Through this event, they provide a high quality medical service to Pemba residents. Our medical team also continue our efforts to contribute China's strength to health of local residents. Best wishes to Pemba, best wishes to Zanzibar, best wishes to Tanzania, and best wishes to China. Thank you.
Kazi yenu mwalete Unguja, alete kesi akatibiwe vya kufanya, lakini mtaingia mkaandika maandishi asokwisha, maandishi gani yanaandikwa mpaka kiyama hayo? Unafahamu. Ukenda huwakuti watu wote hawapo, kila watu wamekuwa kama wapika lami, wanaingia wakitoka. Jamani, watu wanaumwa hivyo, jamani, watu wanakufa hivyo, maradhi hatari hivyo, maradhi ndugu yake kifo na bibi yangu hivyo. Sasa lazima tuyaone hayo. Kwa hivyo maswala, kuna urasimu katika mtu kuumwa haupo. Kweli si kweli? Kwa sababu ukifanya urasimu katika mtu kuumwa atakufa. Hawa 50. Kama si mie kuja hapa kusema ingekuwa shida Unguja huko, ingekuwa tabu, utafikiri kunyonga mtu. Lakini furaha yangu nyingine kwa leo kwamba wananchi mmehudhuria kwa wengi sana katika kupata matibabu haya, kwa sababu ndugu zetu hawa wametoka mbali sana, wameacha familia, wapo hapa leo karibu siku ya 5 Pemba. Kwa na nyie mmewaonesha imani. Kwa imani hiyo naamini watarudi tena, wataniambia leo na nitatangaza leo lini watarudi. Wanaweza wasirudi mkoa huu wakarudi mkoa mwingine wa kaskazini, lakini watarudi Pemba. Wataniambia leo na nitataka nitangaze leo lini watarudi. Wanaambie leo na nitangaze leo ili lini watarudi kuja kuendelea kupata huduma hii. JKCI ni wenzetu, ndugu zetu, tunashirikiana nao sana. Mimi nawapenda kweli kweli. Tumekuwa tunatembea nao, lakini unapata zile sifa anapopelekwa mgonjwa kutoka Zanzibar kwenda JKCI, vile anapopokelewa. Mimi for the first time nimeenda JKCI, nimeenda tu kumwangalia mgonjwa, nikasema nimtembelee tu pale Dr. Kisenge. He was excellent. Na wewe alivyonipokea, hivyo ndivyo daktari anavyotakiwa kuwa. Sio baadhi ya madaktari wetu jeuri, kebehi, why? Na hii huduma lazima uitoe vizuri kiutu, kibinadamu, na wewe Mwenyezi Mungu anapokuongezea fungu, ukawa una ubinadamu.
One SK News.